Kijana wetu Omala. Nilitangaza hapa kwamba Omala, kwamba ngoja acha bao, kwamba Omala anaenda bwana nje ya nchi bwana.
Alipiga bao.
Omala.
Documents zimetoka tena shirikisho tena lili
Ama pia tena kuna watu kuna watu tena walivuta kamba. Unajua
Arocho, kijana alikuwa anaenda bwana.
ile ya kijana wacha atatueleza. Maanake ya kijana mimi kuna yale najua inanisikitisha sana.
Serious.
Kwanza ile nyingi.
Gani?
Kuna watu tu yani wakorofi tu.
Hata hajalipa.
Ni nini? What happened, katibu mkuu?
Ya Omala?
Alikuwa anaenda.
Ilikuwa too sudden. The time was short. Yeah. Jua watu walikuja Thursday, on a Thursday.
Maanake tulikuwa tunasikia mengine watu wanaanza kusema ati kuna hela fulani mlitaka kama milioni 3, 4.
Na wakaita meeting.
Ulisikia hizi habari kwenye mitandao pia? Vitu vinasemwa, vilisemwa sana.
Vitu mingi husemwa. Social media siku hizi unajua inasema anything.
Na ndio vizuri unakuja sasa kuclarify.
Yes, but Omala ako na contract na sisi mpaka next year July 31st. That means more than 1.5 years. So he has no authority To negotiate.
To negotiate.
Even these agents, tumeshafanya research on them. They are not even agents who are recognized by FIFA.
Ala?
Hey. Arocho matapeli.
Wako fake. Matapeli.
Mimi nimemwambia kila siku. Unajua nikisema kwamba kandanda ya Kenya kuna matapeli.
Umeona?
Unaona hata katibu amekubali. Proceed, Mr. Katibu.
So tusha confirm.
Proceed.
So because wako na hiyo more than 1.5 years, hiyo club ilitaka na ituandike barua. Wanataka Omala. Na vile wanataka kumtumia kama ilikuwa mpaka end of season and all that.
Hiyo loan kama ni loan.
Yes. But when these people came to the office, tukauliza hii team ni gani? Ati iko Algiers. Iko Algiers.
Inaitwaje?
Tukamwambia inacheza league gani ya Algiers?
Ligi.
Na iko, where is it based? Hawajui. Unaona? So tukamwambia okay, Omala ni mtu wetu
Ai.
Ai.
na ni boy opportunity iko vile mnamweka hiyo opportunity iko sawa.
What do you mean hawajui katibu?
So tukauliza hebu tuone hiyo contract enye ataenda kusign kule because it should be there somewhere. Yeah? Hapana, huyu nataka naende embassy kesho asubuhi na saizi ni karibu saa 12 jioni ya Thursday.
Oh, inanikumbusha saga ya Nahimana.
Na wanamtaka aende embassy in the morning.
So they needed a letter from you.
They needed, yeah. They needed us to just make verbal acceptance of the whole deal.
Okay.
Okay.
Yes.
Na
And you said no.
So tukawaambia we want written, follow the law and all that.
nyinyi mkasema verbal haiwezi, we need written.
Usiku siku mabarua hapa na pale, contract sijui zilitengenezwa wapi, zikaletwa letwa huku kama hata tujui ilitoka wapi, because the club never ever got in touch with Gor Mahia Football Club.
Zikaletwa.
Yes. So I think Omala is a bit naive. He's a good player, but he needs serious agents and he needs a lot of advice on how to handle his football career. Ni mtu ashadanganywa mara moja vile aenda Sweden, alikwama.
Kweli alienda wiki moja ama mbili.
Akaekwa kucheza defense na yeye ni striker. Alafu after some time I think hakukuwa na fit into the team and he got stuck. And I remember chairman wa Gor Mahia ndo alituma tikiti ya yeye kurudi immediately.
Wakati alipoenda alikwama kiasi cha kwamba tena kurudi ilikuwa shida.
Alikwama, alikula shida ya Europe kidogo, na ilikuwa I think during winter, so you can imagine that young man.
Na bado anataka kwenda hivyo hivyo tena Algeria.
Ilikuwa mbaya. So this time round tulikuwa tunamuuliza, wewe unataka tu kuenda na hata hujui. Lakini hawa watu washampromise $8,000. Ndio ilikuwa salary yake, which translates to almost 1 million per month. Yeah. So unaona mtu akiinsist anataka kwenda na ana $8,000, what do you do?
Unamwacha.
Eh? Hey, like, and we are in a good place in the league.
Unamwachilia.
So we were saying we're in a good place. Alikuwa down kidogo, wacha aende pengine ajaribu hiyo, na ilikuwa tu for 6 months.
Oh, ilikuwa ni ya
Yeah, until the end of the season.
Loan.
Ni loan.
Just alone, and we were going to get about $20,000. It was a good, for us it was a good deal.
Okay.
Naam.